Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa?
E bwana, kutoka kwenye ofisi ya Issa Tambuu, lakini tuko na CEO Dotto Magari, mtu mwenye ugonjwa wake mjini, wanapenda kusema kama hivyo.
Ehe, karibuni sana wanahabari.
Mjomba, leo umetuita na leo una jambo lako.
Naona jambo hili kwa linasubiriwa dunia nzima au jamii itambue.
Mr. Waya.
Labda nikwambieni kwenye haya maisha, kwa sisi tunaoipenda kuisemea serikali vizuri, huwa tunabezwa sana na mambo mazito, ndio kama haya. Nadhani mnamjua yule mwanaharakati alonibezi kunipa malazi, hatuwezi kuyataja malazi gani haitakiwi kwenye taasisi. Kwa hiyo sisi tunaisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Suluhu Hassan, sijui umeelewa, au Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo wale wanaharakati wanajitahidi sana sisi watuchafue kwenye namna nyingine au namna hii, wanajitahidi sana, na ndo kama hivi. Sina kosa lolote, simjui, hanijui, sina hata namba yake, sijai kukutana naye kokote, sijui unanielewa. Lakini ghafla tu anatokea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana naona na upendo wetu tunavyopenda serikali yetu na tuna misimamo, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi namuona huyu ni mtu mjinga, na nataka niombe wanahabari, natoa fundisho ili hata kwa mwingine akija kumfanyia mtu mwingine kama hivi ni kosa kubwa, ajutie. Kwa hiyo isije kwa tena usubutu kwa mtu mwingine aogope. Tuheshimiane, tufanyiane mambo yote, lakini si katika kupeana malazi, na unahakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini kuwaaminisha, wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena, wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Si unanielewa na habari?
Nakuelewa.
Na maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje.
Hamjawahi kuwa naye karibu?
Na mimi neno langu la mwisho alivyonichafua nilimfuata DM nikamwambia, wewe kichogo una lolote? Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato, ndo kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndo akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini, mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanasema nani nina mkeka wake.
Kabisa.
Haina budi kuwaonyesha, lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio. Ndio, mjomba, lakini anasema mlishawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja kama unakumbuka.
Maisha yangu yote simjui wala anijui. Simjui wala anijui maisha yake yote. Sijui umenielewa? Sijai kukutana naye kokote. Oya, mi babu ujue. Wajukuu wengi wananifahamu. Mimi mtu yote nikikutana naye hata muuza karanga lazima nipige naye picha. Kwa hiyo hilo thibitisho wake mwambie aonyeshe tu picha yuko na Dotto Magari. Sijui umenielewa? Asiweke AI, najua nyinyi wasomi AI mnazichezea sana. Aweke tu picha live namsifia au tumekutana au tumekaa sehemu. Sijui mnanielewa?
Mjomba, unasema leo unaenda kumkomesha. Kuna hatua unaenda kuzichukua au unaenda kufanya nini?
Tayari nishachukua hatua na wanasheria watano mimi na serikali watatu wa makampuni binafsi wawili. Usinione tu babu anapiga kelele, niko vizuri. Unajua wasomi na watania na ndio wananikubali na ndio wananifundisha elimu na ndio wananisaidia. Kwa hiyo mimi wasomi ni rafiki zangu. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha, nitaenda kupima kule. Waandishi wa habari hawatakiwi kwenye taasisi. Si unajua kwenye hospitali haitakiwi. Kwa hiyo nitaenda mwenyewe kupima, nitarekodi, nitawaaminisha wananchi.
Kwa nini unataka kutumia nguvu kubwa hiyo kuhamisha?
Sijui siwezi kutumia nguvu kubwa. Ili jambo tayari liko kwenye jamii. Hata nisipoenda kupima hakuna anaonisumbua. Kwani babu afya yangu si mnaiona kila siku ndo hii. Zile picha alikuwa anaonyesha hapa nikwambia ni za zamani. Malazi hapo tunatokaga Dubai tunabadilisha hali ya hewa, mafua, damu, maji unaongezwa mwilini. Hivyo vitu hata wewe mwanahabari ushaongezwa sana maji. Kwani wewe unaumwa? Kuna swali?
Mjomba, watu wanajiuliza swali, mimi na kidogo.
Doto, Doto, swali langu ni kwamba unaenda kuaminisha, unaenda kupima ili uaminishe jamii. Nataka utujibu kwamba kama utakutwa una umeme utafanya nini?
Yeah.
Jambo la kawaida, jambo la heri nitaupokea kama nilivyopokea haya niliyoambiwa na TANESCO. Babu umeme ukikatika tumfuateni babu. Kwa hiyo nitapokea, nitapokea.
Sawa.
TANESCO nitaipokea, siwezi kuipinga.
Yeah.
Hata nyie tunakoelekea. Labda kwanza nikuhakikishieni. Unajua kwanza ile jambo tunalitaja la TANESCO ni kubwa, malazi yaliyopewa. Haya malazi ya kitajiri. Mwingine huwezi akaa kwa kutana naye kwanza lazima akwambie nijengee. Kwa hiyo msiadharau. Kwa wale waliokuwa na malazi haya tuwaombeni dua. Sawa bwana. Mungu awasimamie kwa sababu wametumia gharama nyingi mpaka kuyapata. Sawa? Kuna mwingine kwa kukutana naye huwezi kumdonyoa mpaka umjengee. Na huwezi jua kama anakupa malazi au anakupa mema. Sio, umenielewa? Kwa hiyo msiaseme tu kiholela holela. Malazi ni gharama ujue.
Sawa sawa. Kuelekea kwenda kupima, baada ya wewe kupewa hizo tuhuma na leo unakwenda kupima, kuna namna roho yako pia ina ile
Ngoja nikwambie, ndio maana narudia tena, hili jambo ni kubwa kwa mtu ambaye asiweza kulibeba. Saizi kawekwa drip, yuko na washauri wamemzunguka. Sawa bwana, wako na washauri wanaoelimisha hili swala wamemzunguka, au mwingine kashajiua, au mwingine kashajipigisha ajali na daladala. Kwa hiyo vitu vingi ni jambo si la mchezo, lakini kutokana na mimi mwenyewe ni umri niliofikia nao, hii ni changamoto ndogo kushinda tulizokutana nazo nyuma, mpaka tumefikia hapa. Nyie mnanijalia leo, mnanipa heshima yangu. Kuna watu kompresia kiita analipia, lakini nyie upendo wana habari, kwa sababu najua Dotto yuko kwenye jamii, Dotto yuko kwenye mtazamo wa kidunia, Dotto anaongea vitu vizuri. Leo imekuwaje? Kakumbwa na nini? Hata nyie mmeumia. Ndio, hamwezi kwa nini babu yetu kila siku tunakula naye miwa, anamaliza miwa mifuko miwili, leo babu asimalize miwa?
Baba Dotto, kwenye kauli zote alizozungumza yule dada pia amesema baadaye najua tu atakuja na majibu ya uongo ya vipimo kwamba ameenda kupima kimipango mipango.
Moja ya kitu ambacho
Yaani pia alishaweka hiyo tahadhari.
Ngoja samani, yule ni muongo. Na narudia tena kwanza, msije mkamwamini tena. Kumbukeni yule ni mwanaharakati na tatizo lake ni kubwa, mnalijua kwenye jamii mpaka akakimbia nchini. Sio, mnanielewa? Halina budi kulitaja. Ingekuwa waandishi wa habari wanaaminiwa kuingia kwenye taasisi za mahospitali, nadhani wote mngeenda, lakini kisheria haitakiwi.
Haitakiwi.
Mimi sijasoma, lakini wengi wasomi wananisaidia, wananiambia Dotto, tunajua leo unataka kuionyesha dunia nini unachokifanya, lakini hospitali waandishi wa habari hawatakiwi. Mimi unajua nina watu wananiangalia, sio tu nakurupuka. Kwa hiyo ni sasa, sio niwaaminishe vipi? Nadhani nitaaminisha kwa kamera itarekodiwa sura.
Yeye alisema uwe live Instagram.
Wewe una akili sana. Huyu naye kichogo chake kama mtufudenke, una akili sana. Wasomi hai.
Wamesema
Leo babu sikuangusheni.
uwe live Instagram.
Siwezi kuchana mkeka. 1 minute, you know some people day.
Miongoni mwa watu ambao wameonyesha kunanga katika kipindi hiki kigumu ni pamoja na Issa.
Ngoja nikwambie watu wengi
Issa anaonekana kufurahi sana.
Isa
Anakuposti
hilo
amefurahi sana.
amefurahi sana.
mimi siwezi kuwa mdogo. Labda yeye ndo alikuwa anatafuta followers kama huyu mtufudenke alionichafua. Alikuwa anatafuta watu. Unajua kuna wengine wanatafutaga followers kwenye matatizo ya mtu. Wengi mimi wamepata followers kupitia matatizo yangu. Na mimi nashukuru umenipeleka mjini, umenipa matangazo mengi makubwa siwezi kuyataja. Unajua dunia sasa hivi inaniangalia mimi. Hakuna Messi, hakuna nani, ni mimi. Hakuna chochote kwenye mkoa wa Dar es Salaam au nchi nzima, hata walokuwepo Ulaya nani nani, hakuna, ni mimi naangaliwa babu, sababu napendwa. Angalia Ulaya nzima watu wametaaruki. Kina Chimmakeke, dada zangu wote wa Ulaya wananipenda babu yao. Chimmakeke ujue mwanangu muuni, kaaso katoka tulikotokea sisi. Kwa hiyo lazima apinge hivyo vitu. Kwa hiyo Issa ni mmoja ambaye, ngoja nikwambieni, kumbukeni, unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako. Siku zote unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako wa kwanza ili akuzuru. Kwa hiyo Issa anafurahia mimi nipate gharika ili apate kuhadisia auze magari yake. Na mimi gharika alinikuti. Mimi nina mwanamke mmoja, kumbukeni babu yenu. Mwaka wa 30 bi Aisha. Yeye ana wanawake wanne. Kuna wa Facebook, kuna wale wanaongopea watoto wa chuo, kuna wale Waarabu wanaokutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo angalieni nani ana tatizo. Sijui umenielewa eh? Tusiongee sana hapa, tuko kwenye mambo ya malazi. Kwa hiyo kumbukeni yule ni mtu mjinga, alikuwa anatafuta followers na wengi walimsema wenye heshima zao. Wewe Dotto ana majanga, si majanga, kasingiziwa matatizo kwenye dunia, unakuwaje unafurahia? Ndio jana anapiga piga simu na dokta wake wa uongo. Ni mtu mjinga, tukimtaja kati tunampeleka mjini.
Kwenye listi ya watu unaoenda kuwachukulia hatua, Issa Mwijaku ni moja ya watu ambao wako kwenye orodha.
Wote wapo hao. Issa Tambuu atanilipa hela nyingi tu, kwa sababu huwezi kunisingizia maradhi. Huyo ndio usiseme, gorofa yake naenda kulala mimi. Walai nakwambia natandika mkeka, yani siwezi kuongea, mekende zinaning'inia nalala juu. Haki ya Mungu. Nampeleka mahakamani namfunga. Hawezi, I mean, hana kizuizi.
Utamwomba shilingi ngapi kama
Yule nachukua mpaka miswaki. Sina cha kumuomba, nabeba kila kitu. Si unajua na sheria wakishavumbua vitu tayari akishakutwa na hatia. Yaani nabeba mikeka, miswaki, kila kitu. Yaani asiondoke na chochote, barubu aache za chooni, yale maua, wale mbwa wake wale wote. Yaani nabeba kila kitu, yale magari yake.
Doto.
Yaani mpaka nguo simruhusu kuondoka. Sheria inasema hivyo. Yaani aondoke, siwezi kuongea sana.
Sawa Doto, mimi najua.
Kichwa mviringo kazi unayo, unanilipa hela nyingi, nyumba unaiacha nalala mimi babu.
Okay, Doto, mimi najua unafanya kazi na makampuni mengi. Kulingana na hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hakuna kampuni yoyote ambayo labda imekuletea shida au wapambe wako wale?
Hakuna shida. Labda nikwambie, ukiona kampuni imekuletea shida, hao wanafiki hawajakuwa naye pamoja. Wengi wanaona ni jambo la kawaida. Kama watu wanabezwa vikubwa, itakuwa mimi kubezwa malazi? Why? You know. I make sense, I need you.
Kwa watu wako wa karibu ni Issa peke yake na wakubeza.
Yule tu yule. Oya, nikwambie kitu, wewe mwanahabari, siku zote msaidie mtu maisha, baadaye anakuwa adui yako. Kumbukeni hilo neno. Nakumbuka Issa mlikuwa hamumjui nyinyi. Issa haonekani kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi kumchukua, kumtoa kule Tegeta kwenye kuuza majeneza, sawa, ni biashara tukatai. Kwa hiyo lazima awe na chuki. Unajua mimi ni mtu mkubwa kushinda yeye. Mimi naangaliwa sana na jamii. So mimi nimenyooka, sijasoma, naongea vitu vya ukweli. Sipindishi. Ndio maana mimi kwa jina langu kwa mtu mwingine sasa angekuwa na mabausa wamenizunguka.
Lakini mimi natembea peke yangu. Hata nyie mnapenda, mnaona babu mbona kajiachia? Babu mbona hana mambo ya show off? Na ndio ninavyopendwa na watu kwa sababu mimi sifeki maisha. Sijui mimi nielewa, najikubali. Sio unaona sasa miguu ina vumbi, ndala, kanzu langu lina mchuzi wa maharage. Mwingine hivi angejiandaa lipstick, mwanamume angepaka paka wanja. Wapo wasanii wanapaka wanja kwenye ma interview, malipstick yale kama ya mjukuu wangu. Lakini babu angeni hivyo kauka mzalamu. Nimekunywa miogo na chai sasa hivi na vidagadagaa nini tawile.
Tumeona pia mbunge Baba Levo ameshow love kubwa sana kwako.
Ah, ngoja nikwambie, ni kitu cha jamii. Kwa hiyo napendwa na wengi na waheshimiwa. Kaona kwa nini unaninadi kitu cha hatari? Kama mimi eti niambiwe Mwijaku katokana na kitu hichi afu mimi na kinadi. Tunanadi ni pale kwenye ujinga. Lakini kuna vitu muhimu unaviacha. Au mimi siwezi kuona Mwijaku kafumaniwa nikapiga kelele. Havitakiwi vile. Pale unampa adui attention. Tutamwombea dua tu yaishe basi. Lakini jambo hili anapiga kelele anajiliza uongo. Kuna vitu anajiliza yule, nyie hamjui.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.